Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari ujao wa habari za moto. Rumangabo, wanajeshi wa FARDC waliokimbia M23 wajiunga na Wazawaza. Walikale, Wazalendo na FARDC wapiga M23 mara mbili mfululizo. Maniema, watu 9 wafariki katika mapigano ya FARDC na kundi moja la Wazawaza. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati asubuhi, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 17 za mwezi wa 8 2025. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na kwanza tuanze na taarifa hizi kutoka huko katika kambi ya kijeshi ya Rumangabo. Wanajeshi wengi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliokamatwa wakati Goma inaanguka mikononi mwa magaidi wa M23 mwezi wa kwanza iliyopita wameweza kukimbia kambi ya kijeshi ya Rumangabo tarafani Rutshuru na hivyo kuweza kwenda kujiunga na wazalendo baada ya kukamatwa na magaidi wa M23. Mashahidi wanasema wanajeshi hao ambao waliweza kutoka katika vitengo mbalimbali walikimbia mafunzo ya magaidi wa M23 kutokana na ubaguzi uliokuwa unafanyika kati ya makundi hayo yanaongozwa na RDF kutoka, na pia walikuwa wanalazimishwa kufanya kazi ngumu huku wakibaguliwa na wale maaskari wa Kinyarwanda.
Nchini Rwanda.
Tuliweza kukamatwa tarehe 26, tarehe 27 za mwezi wa kwanza 2025 ndani ya jiji la Goma wakati wa mapigano. Baada ya kukamatwa na kupelekwa maeneo ya Rutshuru, tuliweza kupelekwa katika kambi ya Rumangabo. Tuko wengi pamoja na ndugu zetu wengine pia waliweza kuuliwa na magaidi wa M23. Hayo ni maneno ya baadhi ya wanajeshi waliokamatwa wa FARDC, na baada ya kuweza kukimbia wanajeshi hao wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia, baada ya kuweza kukimbia kambi ya magaidi wa M23 walijiunga na kundi la wazalendo la CMCFDP ambayo inaongozwa na Jenerali Dominique Nduruhiche, ikiwa na kiongozi Habyarimana Mbitse Julius Jules Mulumba ambaye ameweza kudhibitisha tukio hilo la kuwapokea wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliokimbia kutoka kwa magaidi wa M23 huko maeneo ya Rumangabo. Msemaji wa kundi hilo Heritier Gashegu ameweza kusema zaidi ya wanajeshi 35 ndiyo wameweza kukimbilia katika kambi ya wazalendo, na hapa tumewapokea vizuri na wako salama, na mipango yetu ni kuweza kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kulinda raia pamoja na mali yake na pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yakiendelea huko maeneo ya Rumangabo jimboni Kivu ya Kusini, magaidi wa M23 wameweza kukamatwa na mateka kukiri walikuwa katika harakati za kupanda Minembwe ili kwenda kuungana na wenzao kwa lengo la kuiangusha Uvira. Mengi na zaidi wa Ubwela Dato, msemaji wa CNPSC, akiwa katika harakati hizo kwenye milima ya nyanja za juu.
Oui.
Arsenal militaire, l'armement. Est-ce qu'il peut avoir l'idée sur l'armement?
Washobora kuzi mbese intwaro uburyo armement yayo yari yabaga imeze
Nabonye intwaro enye gusa.
nini bwoko ki?
Machine gun na nuza za RPG.
RPG zingahe?
Ebyiri.
Il a vu seulement 4 PKM avec 2 RPG-7.
Leur destination, ils se dirigeaient vers où?
Bashaka kumbe se wumvaga bashaka kwerekeza he?
Iriya Minembwe.
Kugira ngo bagere he, bagere kuki?
Baze ko aha bagera n'ahangaha Uvira.
En mission, c'était votre mission.
Donc il dit qu'ils envisagent de passer à Minembwe vers Uvira.
Donc la destination de Minembwe, n'est-ce pas?
Oui.
Pour une mission de mission, la mission.
D'attaquer Uvira.
La mission d'attaquer Uvira.
Uvira. Oui.
Donc leur mission était d'attaquer
Leur mission est de passer à Minembwe pour attaquer Uvira.
Minembwe et puis attaquer Uvira, n'est-ce pas?
Oui, oui.
Alors votre arme, où est son
Imbunda yawe ngo iri he?
Ntabwo nigeze bampereza imbunda ko nibwo nari ntangiye gukora ari ubwa mbere.
Oui?
Ni ubwa mbere nari ngize, nari ntangiye gukora kwirukanka marato, ntabwo bampereza imbunda kubera ko ngo naza kurasa
Non, il était encore, ouais, nouveau recrue.
Oui, oui, oui. Il était nouveau venu, il n'était pas encore avoir l'arme.
Ok, merci. Tunasema kama huyu ni mwenye anakamatiwa hapa, ni tunataka kumsukuma mu maeneo zenye zinahusika kwa mahierarchie zetu. Mais kinye tunataka kuambia watu mission yao, nilikuwa namuuliza maswali mkifaransa, labda watu wengine hawatasikia français, lakini anasema pale kwenye walikuwa wengi, ni wengi, ni mu chefferie ya Luhwinja, mais mission kwenye wako wanaenda Minembwe, wakutane na wenzao Batwirwaneho wenye biko Minembwe. Bakishafika Minembwe baangalie namna gani batalancer offensive au batapiga Uvira. Na ndio maana tuko tunaendelea kuambia Wakongomani au watu wote wa jeune VDP, watu wote ambao wako distrait, watu wote ambao wako wanabakia Uvira, wako na kunywa kunywa mapombe, wenye wanabakia mubarabara kutoza makuta, watu wawe makini.
Upande mwingine, Kigubi, wazalendo wamewaingiza hasara magaidi wa M23. Zaidi ya magaidi 85 wamepoteza maisha baada ya kupigwa ambiskadi za maana, na huku wengine wengi wakizagaa porini kwa kukosa njia ya kukimbilia. Kazi hiyo imefanywa naye Jenerali Rumahondwa pamoja na Sikutumwa.
Front ilikuwa ngufu sana, front ilikuwa ngufu sana. Chizuka Kigubi, Kigubi ni carré minier kwenye wana exploite cassitérite. Wenye Rwanda walikuya Burhinyi kubarabara, walikuwa wengi. La fois passée ulisikia wanasema iko 17 camion njo wote walipanda vilima ya Shalashala hadi Kigubi wakakampe pale, lakini wazalendo walipashwa habari hiyo, wote wakakuwa ozage na wakaanza kuitana mumakweze rekwe, wote wakakuya na njo wakategatega wakamine zile njia zote. Babwana juu ni ba ignorant ba ile zone, habamaîtrise bien njia, habakujua kama balisha kuwa katikati ya wenzao, njo waliwasurprendre. Anakimbia à gauche wanatire, anakimbia à droite wanatire, anapima kurudi nyuma anaanguka mu PKM, anaenda mbele PKM na mgonga vile vile, kuwachanganyisha mpaka watu walipigwa mubaya sana. Njo hii bilan ya 85 cadavre zenye ziko ku sol ya Kigubi Chizuka. Ba Croix Rouge wanaendelea na kusione kuangalia gisi ya kuwazika, na wandugu zao wamepotea wa wengi misituni na wengine wanakamatwa mateka, na wazalendo wanakuwa kama bunyengelele mwa ile vilima, wanakuwa wengi sana, na renfort ziko zinakuya kutoka sehemu zote. Wanasema ile njia ni sherti kufe, na kama wanajiaminia watume wengine. Hapa niko na kutumia hii audio. Niko kulinye ya Kigubi fasi wanaita mbinguni, kwa ile kilima ya mrefu. Njo kwenye niko natumia hii audio. Ni mambo ilifanyika, ni muujiza wa Mungu, paski walikuya wakiwa na mbinu ya kubomola haut plateau ya kwenda kurenforcer wa ndugu zao kule Makageregere Maminembwe, lakini hawatafanikiwa kamwe. Wakuye tena, vijana wako pale na wako déterminés. Tunashukuru sana afande. Ile njo œuvre ya General Rumahondwa mzee halali hapana. Tangu alisikia gari zinaingia kwa barabara, Mzee akakuwa kabisa mwalerte, alikuwa anatembea kilima kwa kilima akipanga vijana wanasaidiana na General Sikutumwa Monique na wengine wengi kama vile wa Vumbi Kuruka, ni kule njoo wana desine kazi bien na kuhakikisha ile njia isifunguliwe kwa adui. Na hivi tunaendelea kuchunga renfort kutoka kwe zote Kitoga, Rubuga na sehemu zote, vijana wako wanakuya kabisa hadi tuhakikishe Mnyarwanda anashushwa kabisa, arudie kwa alitokea. Njo vile afande hapa vijana hawalali na afro inaendelea Shizuku.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko, moja kwa moja tushuke maeneo ya Walikale huko huko jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako wazalendo na FARDC wa watwanga magaidi wa M23 mara mbili mfululizo. Tarehe 16 za mwezi wa 8 2025, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo wamefanikiwa kuweza kuwakunguta magaidi wa M23 waliojaribu kuvamia kambi zao mara mbili hiyo siku ya Ijumaa. Mashambulizi hayo ambayo yalifanyika katika kilima cha Itea pamoja na Itange inapatikana nyanja za juu za kijiji cha Katobi pamoja na Kombe ambavyo vipo ndani ya kitongoji cha Banakindi ndani ya groupmenti ya Kisimba tarafani Walikale. Vyanzo vinasema kwamba magaidi wa M23 walishambulia mara mbili kwa mfululizo kambi za serikali ya DRC ikiwa ni wanajeshi wa FARDC katika vilima hivyo ambako waliweza kukutana na kipigo kitakatifu kutoka kwa FARDC ambao walihitaji msaada kutoka kwa wazalendo kabla ya kuwafurumusha mpaka maeneo ya Mpeti. Katika mapigano hayo waliopoteza maisha ni maaskari zaidi ya 10 wa magaidi wa M23, huku wengine pia wakiwa ni majeraha na mateka za kutosha, huku silaha pamoja na mahitaji na vifaa vingine vya kijeshi vikikamatwa kutoka kwa magaidi wa M23. Kutokana na taarifa kutoka haya maeneo ya Mpeti ni kwamba vamizi hizo za magaidi wa M23 walikuwa wanajaribu kuweza kupigana ili kuchukua kitongoji cha Mpinga ambacho kiko chini ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo. Hii ni Baraka1 TV. Huko unasikiza matangazo yetu kutoka DRC, Baraka1 TV, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town, DJP King Sele, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dedo Nebuto Toka Shosi, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Menda, Irene Dafez Letisha, Akis Kandeke ya Sokolo Ayeba, wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Pia unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Europe, East na Central Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Baada ya taarifa hizo, tuingie mkoani Manyema ambako watu 9 ndio waliofariki katika mapigano ya FARDC na kundi la Wazalendo. Waziri wa mambo ya ndani mkoani Manyema ameweza kutoa takwimu ya hali jinsi ilivyojitokeza hiyo siku ya tarehe 14 za mwezi wa 8 2025, wakati kundi moja la wazalendo likiongozwa na Amani Hussein alias Josue Saddam walipotwangana na wanajeshi wa FARDC. Kisa kingine kinasemekana ni mtoto wa jenerali huyo wa kizalendo ambaye alikungutwa na vyombo vya usalama kutokana na makosa aliyofanya, na kitendo hicho ndicho kilipelekea wazalendo kuweza kukasirishwa na kutumwa kwa ajili ya kwenda kushikisha adabu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baadhi ya vitu vimeweza kupotea na watu zaidi ya 10 wameweza kukamatwa, huku hali ya usalama ndani ya jiji la Kindu ikiwa chini ya mikono ya vyombo vya ulinzi pamoja na usalama. Mengi na zaidi, huyu hapa waziri wa mambo ya ndani ndani ya mkoa wa Maniema akitoa taarifa jinsi hali ilivyotokea.
Ce jeudi 14 août 2025, vers 7h30, les éléments de l'ordre ont été attaqués par le groupe qui se dit de Wazalendo, dirigé par M. Amani Husseini Josué, alias Saddam, général autoproclamé. Dans leur passage, ils ont tiré sur les cortèges des éléments de sécurité, barricadé les routes, tout en empêchant ainsi la population de vaquer à ses occupations. La cause, selon eux, serait une revanche du fils de M. Saddam, général autoproclamé, qui aurait été tabassé par les patrouilleurs la nuit du 13 au 14 août de cette année. Sans avoir déterminé ni l'identité de la victime, ni les lieux, moins encore l'hôpital où il aurait été interné. Le bilan provisoire de cette incursion fait état des pertes en vies humaines de part et d'autre, des disparus, des blessés et même une dizaine de capturés et des dégâts matériels importants. Au stade actuel, la situation est sous contrôle des éléments de l'ordre. C'est pourquoi l'autorité provinciale appelle la population au calme et à collaborer avec les services de sécurité afin que tous les auteurs et leurs complices de ces mouvements insurrectionnels soient appréhendés et déférés devant les instances judiciaires compétentes. Pour ce faire, les mesures suivantes sont arrêtées. 1. À dater de ce jeudi 14 août 2025, le couvre-feu est décrété de 20h30 à 5h juste sur l'ensemble de la ville de Kindu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka asubuhi hii ya leo kupitia Baraka1 TV. Mengine tukutane saa 6. Saa 6 tutajadili kwa kina vita ambavyo vimefanyika na mateka ambao wameshikwa magaidi wa M23. Kazi imekuwa kubwa sana kwa wazalendo, kwa hiyo usitoke pembeni ya Baraka1 TV. Ni ndugu yako hapa the one and only town DJP, na kumbuka kwamba mwezi wa 9 ndio lile jambo langu linaenda kufanyika. Kwa hiyo tunahitaji sana ushirikiano wenu ili kuweza kukamilisha huu mpango. Unajua mambo sio rahisi bwana, ndugu zangu, ni mambo makubwa. Kwa hiyo tushirikiane wote kwa pamoja. Chao chao.